Gilly Bonny Online TV.
Haki. Kwa majina naitwa Minali Hamadi, ni mkurugenzi wa mafunzo na vyuo vikuu Jumuiya ya CUF Taifa. Watoto wa mjini tunaita Juvi CUF. Mimi nina machache ya kuongea kwa sababu tayari tumeshazungumza na tumetoa maazimio kama Jumuiya ya Vijana Taifa. Tunasema kwamba CUF ni chama ambacho kinatetewa na kulindwa na vijana. Tunajua wapi tulipokosea. Mheshimiwa Kaimu Katibu kasema kwamba alikuwepo mwenyekiti wetu ambaye alisababisha jumuiya ya CUF kuzorota. Tulijitahidi kama secretariat kuhakikisha chama kupitia jumuiya kinakuwa, lakini yeye kwa sababu alikuwa ana miundombinu yake, ana mambo yake na wana kundi lao la kuhakikisha chama cha CUF wanakiwa. Basi tunasema kuanzia sasa kwamba chama cha CUF tutakisimamia wenyewe na tutahakikisha kwamba hatumtizami mtu usoni, hatutizami tulikuwa tuna mahusiano ya urafiki, hatutizami kama tulikuwa tuna uhusiano wa umama, hatutizami kama tulikuwa tuna uhusiano wa ubaba. Tutahakikisha CUF inalindwa na vijana. Niseme kulikuwa na ule uteuzi mwaka 2015 kabla uchaguzi. Maalim aliyekuwa katibu wetu marehemu alituchagua vijana wengi sana, alipangua kamati tendaji za wilaya, akatuchagua vijana, miongoni mwao na mimi nikawemo. Mimi nikasema kwamba tutawezaje kama vijana kuhakikisha tunaingia kwenye uchaguzi na tunashinda, kwa sababu unaona kila tunaotizama wenzetu vyama vingine ni wakubwa na hatuwawezi. Akasema kwamba vijana ndio mtakayelinda chama cha CUF. Alikuwepo pale, nadhani watu watakuwa wanakumbuka siku ambayo alifanya uteuzi wa vijana Majid Store tunaita. Sasa niwaambie ndugu zangu wa bara, sisi Wazanzibari tuko tayari, lakini hawa ambao walikuwepo, wao walikuwa na nafasi kubwa kwenye baraza na walikuwa hawatutetei Wazanzibari, hawakitetei chama cha CUF kwa sababu walikuwa wana mpango wao, lakini kwa sababu busara zilimtawala sana Mheshimiwa Mwenyekiti Profesa Lipumba, akasababisha kuwaeka sana kwenye hichi chama mpaka chama kikawa kinadidimia. Lakini kwa sababu sasa wameondoka Wazanzibari, kile chama cha mwaka 1995 ndo kitaanza kuanzia 2021. Niwaambie ndugu zangu, jumuiya ya vijana sasa hivi tutatembea nchi nzima kuhakikisha wale ndugu zetu walokwenda ACT, wengine mimi nitoe mfano wazee wangu kabisa. Nilipokuwepo Uganda nilirudi hapa kwamba wamehamia ACT. Nikasema hivi jamani, ni nyinyi ambao mlikuwa mnanilea mimi, mnaniambia nini nisiende chama chengine, labda nisitizame hata mikutano, hata wakati wa sherehe za mapinduzi mtu usiende. Ni nyinyi leo mnahama CUF, mnahamia ACT, mbona siwaelewi? Wakaniambia sisi kwani tunahamia? Basi hatujahamia hata tujaenda, lakini tunaogopa wenzetu huko nje na yule baba yetu yule maalimu hatuwezi kumuondoka. Lakini nikaambia basi sawa mama, mimi nitaendelea kubakia CUF, nipeni hiyo kadi yetu, tupeni. Namwambia na babangu naomba hiyo kadi, wakasema kadi ya chama hatutoi, siku yoyote tutarudi CUF. Na sasa hivi niwaambie ndugu zangu, nimewambia vipi mama, jamani, yule mlokuwa mnamfuata ndo katangulia huyo, anasema sisi tuliko CUF. Sasa nawaambia ndugu zangu, watu hao wapo wengi sana Zanzibar. Sasa hivi watarudi kwenye chama chao na chama kitasimama vizuri, na tunahakikisha maazimio yetu tuliyoyatoa tutayasimamia kwa vitendo. Asanteni sana.
Waheshimiwa, haki haki sawa iende kwa nani? Sawa, sisi vijana taifa tumemaliza press yetu. Sasa ni wasaha wa kuwakaribisha waandishi wa habari. Mwenye swali, hoja, nasaha, tunawakaribisha. Wakati wenu sasa. Suya, karibu.
Umenipa nafasi. Basi swali langu la kwanza, sababu umenipa kipaumbele, umesema hao waliowaita wazandiki Kwamba wamesema mchakato wa kufukuzwa kwao kuanzia hiyo kamati ya maadili ulikuwa na mapungufu kwa maana ya wajumbe, na wewe hukuonyesha kwamba umekanusha kwamba walikuwa hana mapungufu, sababu unakumbuka siku ile walieleza kwamba kuna mtu fulani na fulani na fulani hakupaswa kuwepo kwenye nani pale, na maelezo yako umeonyesha kwamba hukulikataa hilo, ila ukasema baraza ndio lenye maamuzi ya mwisho. Labda utusaidie pia kwenye mujibu wa katiba ya CUF inasemaje kuhusiana na hilo baraza, hilo kamati ya maadili, ni watu gani wanapaswa kuwepo na wangapi, kwa maana wanatokana na kitu gani, kwa mujibu wa katiba ya CUF, sio kwa mujibu wa propaganda. Yaani kama ulivyoainisha kwamba katiba baraza lina nini. Naomba hapo swala la kwanza. Swala la pili, umezungumzia swala la kwamba hao watu kwa maelezo yako kwamba ni watu wanatumiwa na CCM. Ni kwa nini utajibu kwa mujibu wa CUF, lakini nataka nirify. Kwa nini nyie vyama vya upinzani kila anayeonekana kutofautiana ndani ya vyama vyenu mnatafsiri kwamba CCM iko nyuma yake na sio kweli matatizo ya ndani ya chama chetu? Lakini swala la tatu, kwa maelezo yao, wakati mnaelekea uchaguzi 2020, hilo baraza kuu unalosema lilikubaliana kwamba chama kitatoa fedha kwenye wagombea wa majimbo yote milioni 10. Lakini kilitokea ni kwamba hela hizo zote alipewa mwenyekiti na kukuonyesha kwamba hilo umelieleza kwa upana wake. Lakini mwisho kabisa, sababu sikuwa na mpango wa kuuliza, umenichokoza mwenyewe. Mwisho kabisa, tangia uchaguzi uishe, umesema mmekataa uchaguzi na matokeo na nini, lakini tangia uchaguzi uishe mliokubaliana kwenye baraza kwa maelezo yako kwamba muende kudai katiba, labda unaweza kuthibitishia Tanzania ni lini tangia uchaguzi uishe CUF wamewahi kutoka kuzungumzia katiba mpya, kwa maana ya hizi harakati ambazo zinafanywa na ACT, Chadema na NCCR, yani as a message kama vijana, kama chama kuzungumzia kwamba tunahitaji katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Moja ya malalamiko kwamba hata hayo hayajafanyika mpaka sasa hivi. Hivyo kuwaambia wao wanapinga ni kwamba hata chama chenyewe hakijafanya. Labda Bwana Idi, katika maeneo hayo naomba ufafanuzi kidogo.
Msuya, mimi nimekuelewa vizuri ndugu yangu. Mimi nianze na ile la mwisho. Maazimio ya tarehe 2 ya chama kwa maana Novemba yalivyotolewa tu pale, Jumuiya ya Vijana Dar es Salaam, kwanza hatua ya kwanza iliandaa kongamano hapa kwenye chama. Kwa hiyo hatua na maazimio ambayo tumepeleka, maanake umetoa mfano wa NCCR, mimi sijui kwamba wameenda wapi zaidi ya Mbatia kuzungumza. Sisi chama kina mizizi, tumeenda kufanya vikao na makongamano, na ubaya zaidi mpaka la juzi la tumefanya, mwenyekiti ameenda Tabora, lakini la Ilala lilofanyika wilaya ya Ilala, maanake uongozi wa wilaya ya Ilala uliamua kuandika barua mpaka kwenda kwa Mzee Mwinyi, ukaandika barua mpaka kwenda kwa Mama Maria, viongozi wa Ilala. Bahati mbaya sisi CUF tuna bahati mbaya, nadhani sijui ni kwa sababu gani, bado tunaangalia kwamba tatizo liko wapi. Habari zetu hazitolewi. Habari zetu hazitolewi. Zinazotolewa kwa mfano
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.